Mbunge Sophia Mwakagenda ambaye pia ni mwanzilishi na CEO wa promotion ya boxing ya Lady in Red ameandaa pambano la ngumi la hisani kwa ajili ya kuchangia kaya masikini kupata bima. Ambapo pambano hilo litafanyika Julai 28, 2024 Geita katika ukumbi wa Desire. Pambano hilo ambalo main card atakuwa ni Ibrahim Classic litakutanisha pia mabondia Mada Maugo ambaye atapigana dhidi ya bondia Karim Mandonga Mtukazi, pamoja na pambano ya utangulizi ya wabunge wa viti maalum Sylvia Sigula dhidi ya Staniel Kirumba na mbunge wa Manonga Gulamali Seif atapigana dhidi ya mbunge wa Nyamagana Mabula Stanislaus. CEO wa Lady in Red Promotion Sophia Mwakagenda ameeleza hayo leo mbele ya waandishi wa habari.
Wala si hatufanyi ngumi biashara. Kimsingi tumeamua kuweka ngumi za hisani ambazo tumeona bungeni tumepitisha bima ya afya kwa wote. Tunajua swala la bima ni swala la serikali, lakini mwisho wa siku, kwa sababu bima ya afya kwa wote, tunataka tuwasaidie TASAF ambao ni serikali, tufanye changizo ndugu zetu hao watakapokuwa wanapigana pesa za kiingilio, lakini pamoja na pesa za kiingilio kuna pesa ambazo wanapata kwa wahisani mbalimbali, tutazipeleka NHIF. NHIF kwa kushirikiana na TASAF wao watapeleka kwa kaya maskini wanazozifahamu. Lakini tumechagua mikoa minne. Tumeona tufanye mkoa wa Dodoma upate faida hiyo. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, pia mkoa wa Mbeya watanufaika, lakini mkoa wa Pwani watanufaika pamoja na Geita ambako tunaenda kufanya pambano hili. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunajua kabisa katika jamii yetu ya Tanzania kuna watu sawa, serikali inataka kuwapa bima wote, lakini sisi tuwekeze ili viongozi wengine kama mimi, wabunge, wakuu wa wilaya na wengine wote waweze kuona umuhimu wa kuwa na machangizo tofauti tofauti. Huu tunafanya kama mfano, wanaweza wao wakatumia mpira, wanaweza wakatumia netball, wanaweza wakatumia chochote. Sisi tumeamua kutumia boxing sababu watu wangu wa boxing wananiunga mkono. Toka 2016 nimekuwa nikifanya mapambano kama haya kwa ajili ya wananchi na wamekuwa wakiniunga mkono. Ninashukuru Ibra Class amekubali kujitolea kwa ajili ya hilo, lakini naye ndugu yangu hapa Mandonga amekubali, Mada Maugo amekubali pia kuniunga katika hisani hizo. Lakini pia tunao machipukizi tunawaona akina Tatiana kama wanawake wameona na wao pia waweze kuchangia. Na sisi kama Red in Red Promotion tutahakikisha zoezi hili linakusanya fedha nyingi sana na za kuweza kufikia walengwa, na mwisho wa siku tutawaambia ni kiasi gani tumepata, na walengwa wakati wanapewa, na nyinyi tutawashirikisha tena kama waandishi wa habari ili jumuiya ya Tanzania iweze kuelewa.
Naam, mimi langu kubwa Geita ni kwa mara.
Kama mbunge ninapenda sana kushirikisha jamii yote, na mara nyingi mjini ndio kuna faida, ndio usoni mwa nchi. Watu wengi wanaenda Dodoma, wanaenda Arusha. Sasa mimi nimeona niwe na tofauti. Tunajua ndugu zetu wa Geita ni watu ambao nao wanahitaji huduma hizi za ngumi. Ninaamini Mandonga hajawahi kufika, naamini Ibra Class hajawahi kufika, ndugu yangu Maugo. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ni Watanzania pia. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda. Lakini Shigela mkuu wa mkoa ni mtu ambaye ni mtu anayejituma sana, lakini pia Shigela ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu. Kwa hiyo nimeamini kwamba tukienda kufanya pale itatusaidia sisi kufikia lengo ambalo tunalikusudia.
Naam, lingine kubwa ni la Jafet Kaseba kuweza kupanda tena ulingoni. Tumeona watu wengi walikuwa wanampiga push pembeni wakiona kama vile ngumi tena hazitoki. Wewe umeamua kumchukua tena. Ili imekujaje kujaje mpaka mkaelewana naye na yeye kukubali kupanda ulingoni tena?
Kwanza ninaamini katika watu walioanza ngumi. Ninaamini na ni vibaya sana tunapowasahau. Tunafahamu wako mabondia wa zamani wengi ambao wengine wamepata shida. Kuna ndugu yetu wa pale Pwani amekatika mguu, na watu kama hao tunahitaji kuwakumbuka. Mimi nimemweka yeye kama kielelezo kwamba tunachangia kaya maskini na wazee. Kwa hiyo yeye anaingia kwenye kundi la wazee, anasogea Kaseba, umri unasogea. Kwa hiyo nikaona acheze na labda tuwakumbuke na media ziweze kujua kumbe hawa watu bado wanaweza wakacheza na wakafanya kitu kizuri kwa ajili ya taifa lao. Na pia heshima, ni vizuri tukawakumbuka wakina Matumla wazee wetu na wengine wote tunaofikiri kuna haja ya kuwakumbuka. Nimeona nianze kusudio hilo la kuweza kuwasaidia.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pambano hili nimelipokea vizuri sana kutoka kwa mheshimiwa wetu mama yetu Mwakagenda. Amesema kabisa Mandonga Mtukazi siwezi kumwacha kae tu bila jambo hili tunalofanya kitaifa, yeye akakaa mbali. Na kweli nimefurahi sana baada ya Mandonga Mtukazi kumrudishia ndugu yangu Mada Maugo, kwa sababu Mada Maugo alikuja geto mkoa wa Morogoro akapenya kwenye dirisha akakimbia. Sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa sasa tunamtengenezea mitego ambayo hatakiwi akimbie geto. Yeye akifika geto atakiwa abaki. Na hilo geto la kigeni sasa tunakwenda Geita. Kwa hiyo nilichomwambia Mada Maugo akae akijua kabisa ngumi nilomletea sasa hivi, hii ngumi inaitwa Mbeku. Hii Mbeku mwaka 1920 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa hayati, aliwahi kuambiwa na babu yake kuna ngumi moja ambayo inaokomboa umaskini, inaokomboa kuleta uhuru ndani ya taifa la Tanzania. Hii ngumi inaitwa Mbeku. Sasa hii Mbeku itamkuta Madam Ugo, na Madam Ugo anapopasuka sio anapasuka yeye tu, hii watakuwa wamepasuka Musoma nzima. Yaani wajue kabisa kwamba ngumi imekuja kigeni kuleta uhuru wa Tanzania, inaitwa Mbeku. Amekuja nayo Mandonga Mtukazi. Sasa hii akaya kijua Madam Ugo hataki tunampiga, anataka tunampiga.
Asante sana.
Nimelifurahia sana kiasi kikubwa, na ndio maana nilipolifurahia sana baada ya kuambiwa bwana, katika mchango wenu inatakiwa mpambane ili wananchi waje kwa wingi na mchango upatikane kwa wingi na tuweze kusaidia kaya maskini. Nikasema sasa ili jambo linoge, inatakiwa Madam Ugo mimi nimpige ipasavyo ili Musoma isikitike, ili kaya maskini zichangiwe vizuri. Kwa hiyo hili swala kwa mheshimiwa mimi nilipokea kwa mikono miwili, na naomba Mwenyezi Mungu atuongezee nguvu na waheshimiwa kama hao waongezewe nguvu na waandishi wa habari ili tuzidi zaidi kuchangia kaya maskini katika hili swala.
Asante sana. Kwako mada labda unge.
Kwa ujumla, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilimpiga mara ya kwanza akataka turudiane. Mtoto akililia wembe mpe. Nadhani mnanijua kama mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025 King Mada Maugo. Niliahidi kwamba nikipigwa na Mandonga naacha ngumi. Sasa safari bahati nzuri anakuja kwetu kanda ya Ziwa, amini usiamini, ndio itakuwa mwisho wake wa kucheza ngumi. Ngumi ambao nakuja nao sasa hivi inaitwa PKTL. Hiyo PKTL ni mbaya sana. Sasa yeye achague ngumi ambayo itampiga kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni zote ni hatari. Ile nani Ndukulusukucho ilimpapasa papasa. Sasa ngumi ambayo nimekuja nao hiyo PKTL au Bulldog, hiyo ni ngumi hatari. Mimi niwaambie waandishi wa habari, Mandonga kawaida yake anapiga kelele, lakini anakuja nyumbani kwetu kanda ya Ziwa. Niwaambie wana kanda ya Ziwa waje kwa wingi, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Simiyu, Shinyanga, waje kwa wingi, watakuja kuona pigo ambayo nitampiga Mandonga. Nadhani anaongea sana kauli zake, hata nyewe waandishi wa habari mmechoka. Sasa kwa ngumi ambao unakuja nao sasa hivi PKTL au Bulldog, haki ya Mungu nakwambia, safari Mandonga una kazi. Fanya mazoezi asubuhi, mchana na usiku. Ngumi ambayo nilikupiga ile nani Ndukulusukucho ile ilikupapasa papasa. Bulldog au PKTL ni ngumi hatari. Watoto walikuwa wanatamani sana kwa sababu walikuwa wanapenda sana nicheze na Mandonga. Na mara nyingi hata pale Katoro walijitahidi kuandaa pambano ili kwamba tucheze. Jana baada ya kuambia kwamba kuna pambano ambayo tunakuja kucheza Geita, zaidi hata viongozi wakubwa matajiri wa chimba migodi wakatuambia wanasubiri pambano ili kwa hamu kubwa. Niwaahidi tu wana kanda ya Ziwa na wana Geita kwa ujumla kwamba wanipokee, mimi natoka kwao kanda ya Ziwa, lakini wategemee kwamba siku hiyo nataka nimvunje mbavu mbele ya wanakanda Ziwa. Wanarorya wakinisapoti pembeni, najua kwamba siku hiyo Mandonga ndiye atacha ngumi. Hiyo ngumi ambayo inaitwa Bulldog, hiyo ni ngumi mbaya. Amini usiamini, au PKTL. Sasa yeye achague kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni hatari.